Mechi itatanguliwa na burudani mbalimbali za wasanii mbalimbali. Watakuwepo Twanga Pepeta, The African Stars Band, Tundaman, Mwasiti, lakini kipekee safari hii atakuwepo mwenye mziki wake Afrika, Diamond Platnumz, Mwamba. Nasib Abdul ataongozana au atashirikiana na wasanii ambao nimewataja, ataongoza ni kama concert hivi, tutakuwa na kama concert. Anakusudia kufanya dude fulani hajawahi kufanya kwenye medani zetu za kisoka, na kwa kupitia hilo kesho kwenye Radio Wasafi pale Wasafi FM asubuhi kutakuwa na jambo pale, very surprise, big surprise kwenu wana Simba wote kokote mlipo. Kuna big surprise pale kesho asubuhi. Lakini niwaambie kwamba Nasib Abdul, Tundaman, Mwasiti, Twanga Pepeta wataongoza burudani. Diamond Platnumz. Wewe unajua show ya Diamond analipa bei gani? Nadhani sisi tunatania kwenye shughuli ya entertainment. Hatufanyi makosa. Mwakani unaweza ukasikia pale mpaka nani akaja pale. Acha nisije nikasema maneno mengi hapa. Maana na raha leo. Wengine wanasema oh bwana juzi umetuma sijui clip, ile clip ilikuwa ina uhusiano. Afya yangu mnaona niko imara. Baada ya jana madaktari kunipima naendelea tena nipo mpaka mwaka 2000 sijui na ngapi. Kwa hiyo ile clip, futa habari ya clip. Madaktari jana wamesema uko fiti jana, ndio maana nina raha. Wamenipima wamesema vifua, mapafu yote yako sawa, moyo. Kwa hiyo naendelea. Habari zenu za kusema ile clip, nipo, siondoki. Milango tutafungua saa 2 asubuhi kwenye viwanja vyote viwili. Niliwaambia tutatumia viwanja viwili. Uhuru Stadium ambapo tutaweka big screens za washabiki kuona kokote tutakapokaa pale uwanja Uhuru. Utaona matukio yote na utapata moja kwa moja sound inayotokea Benjamin Mkapa. Kiingilio chake kule ni shilingi 2000. Na wachezaji pamoja na staff wa technical bench watakwenda Uhuru kwanza kupungia washabiki. Yaani wakati wanakuja watatumia uwanja wa Uhuru kwenda kusalimia washabiki waliokuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo licha kwamba utaangalia kupitia big screen, lakini utapata fursa ya kuwaona miamba kina Bwalya, kina Onyango, kina Mugalu. Hatujasajili kitoto, tumesajili wanaume ili kwenda kushinda ubingwa wa Tanzania tena, ngao ya jamii tena, federation tena, na kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League. Our target ni semi-final Champions League. Our target, narudia target, maana Waswahili nyie kidogo mnapataga tabu kuelewa neno target. Naweza kusema Simba haidi kufika nusu. Target, malengo. Klabu yote kubwa lazima iwe na target. Kwa hiyo washabiki wale kwa kiingilio chao cha shilingi 2000, licha kwamba wataona matukio yote kupitia hizo screens, lakini pia wachezaji wetu watakwenda kuwasalimia kabla ya kuja huku Benjamin Mkapa. Viingilio kwenye mechi hiyo mzunguko ni shilingi 7,000. Yaani unaona burudani, unamuona Mugalu Bwalya, unamwangalia Diamond Platnumz. Nirudie, unamwangalia Diamond Platnumz, Bwalya Mugalu Chama akichanganya Mikisoni ya kifenti kwa 7,000. 7 brothers. 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na 40,000 VIPA. Narudia, 2,000 Uhuru Stadium, 7,000 mzunguko, 20,000 VIPC, 30,000 VIPB, 40,000 VIPA. Na kutakuwa na ticket za Platinums 150,000. Na package yetu naielewa. Anaoipata huyo mshabiki anaokata ticket ya Platinums atapata jersey na vikorombwezo vyake, atakuwa na kibegi chake kwanza, lakini atapata chakula na vinywaji akiwa pale uwanjani. Ataondoka na usafiri maalum unaoambatana escort ya polisi kutokea Serena Hotel. Hili jambo tulilianza Simba, wenzetu kuna wakati walijaribu kuiga wakashindwa completely. Huwezi kulifanya hili kama una watu kama hawa ambao ni wanajua hayo mambo. Huwezi kujaribu, sio kila kitu wanaambia jamani waige. Jambo hili sisi tunalifanya kwa weledi sana. Kwa hiyo tutakuwa na hizo ticket za Platinums 150,000. Tiketi zote zitaanza kuuzwa kesho asubuhi. Nimeambiwa kuna msanii hapa amethibitisha, anaitwa Meja Kunta, naye atakuwepo. Meja Kunta. Lakini nisisahau ile show yote ya mziki yule pale, tutakuwa na MC wetu atakuwa Mpoki. Hatutanii. Yaani tuko serious kwenye mambo haya. Kuwaburudisha Watanzania tuko hatutanii. Tunataka ile hela ya mtu iwe ifanane na ile value for money iwepo. Yaani mtu analipa hela yake, alafu unamfanyia masiara. Analipa hela yake aenda kuona Simba, hapo aenda kumuona Diamond Platnumz. Unaelewa? Yaani unalipa hela kweli. Lakini niwaambie wale watakaokata ticket 10 wa kwanza kwenye zile za Platinums watapata fursa ya kuhudhuria tafrija maalum itakayofanyika hapa Serena Hotel ya kufunga, yani ile Simba Wiki inaisha Jumapili saa 1 jioni. Kutakuwa na dina maalum Makei pale itakayohusisha Simba senior team, timu yetu ya wanawake ambao nao ni mabingwa wa ligi ya wanawake, wageni wetu Vitalo, viongozi wa Simba na wageni waalikwa. Wale watakaokata ticket 10 wa kwanza kwenye zile ticket za Platinums watapata ofa ya kuhudhuria hiyo tafrija, kula chakula na wachezaji wa Simba na kupata burudani itakuwepo. Jumamosi baada ya mechi kwisha, tunatarajia kuwa na after party elements. Yaani ni dude fulani tumeliandaa hivi. Yaani limekamilika kamilika, hatujaacha mahali, yaani hakuna mahali tunakuacheni gap. Lakini Jumamosi kuna big surprise. Bwana, Jumamosi kuna big surprise pale. Hatuisemi hiyo, itakuwa surprise ya funga mwaka. Haijawahi kufanyika na tukifanya haitawahi mtu mwingine kuiga. Na ukiiga utaonekana chale tu. Utaonekana kama Charlie Chaplin. Kwa hiyo Jumamosi tutakuwa na surprise ambayo haijawahi kufanyika, na mwingine akijaribu kufanya ataonekana nani? Chale. Tumejipanga. Tumejipanga kuwapa burudani wana Simba, tumejipanga kuwapa uhondo wana Simba, lakini tumejipanga vile vile hata wale ambao hawatakuwepo, labda wako mikoani, wana udhuru, wana jambo lolote, basi wakikaa kuangalia Azam TV wapate burudani.